Mimi naitwa Allen Mushi, ni meneja wa masoko wa MBET. Waandishi wengi ambao tunakuwa tunafanya nao kazi tunajua uwana vizuri, lakini niweze kwanza kuwatambulisha influencers wakubwa kabisa wa MBET. Ninaye ndugu yangu Ibrahim Maestro, kwa wanamichezo wote wanamjua, na pia tunaye Shafii Dauda. Hawa ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana, ni watu ambao wanatusaidia kuweza kufikisha habari zetu kwa watu wengi zaidi. Nianze na sifa labda za Shafii Dauda. Shafii Dauda kwanza ni mchambuzi ambaye amekuwa ni mkongwe, amekuwa kwenye industry kwa muda mrefu na ni mtu ambaye anakuwa anapata nafasi ya kuweza kwenda sehemu tofauti tofauti kuweza kujionea soka kwa sehemu hizo limefikia wapi, lakini pia ni mtu ambaye ana timu kubwa sana ya vijana ambao wanakuwa wanahangaika kutafuta habari sehemu nyingi sana. Kwa hiyo kwa vigezo hivyo tuliona kabisa kwamba vinafaa MBET kuweza kufanya naye kazi kwa sababu ya diversity alionayo katika utendaji wake wa kazi. Kwa upande mwingine tukimzungumzia Ibrahim Maestro ambaye anafanya kazi EFM, tunajua kabisa ndio sehemu ambayo kuna upana mkubwa sana wa watangazaji wa michezo. Maestro ni mmoja wao. Kwa hiyo the knowledge ambayo Ibrahim Maestro ana hold ni kubwa sana, na pia Ibrahim Maestro kwa wengine ambao hawajui, pia ni mwalimu wa soka. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo yeye anavyo na anavyowasaidia watu wakati wa kubashiri, anavyowapa tips za watu kutengeneza pesa, ni kwa sababu pia na yeye ni mtu ambaye anajua mpira, ni mwalimu wa mpira, kwa hiyo anaelewa, anatambua zile timu vizuri na anakupa wewe nafasi pia ya kuweza kutengeneza pesa. Kuna wengine pia ambao tunawatumia, Omari Tambwe ambaye kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake bado anarandaranda barabarani, lakini pia tunao wengine ambao kwa wao kwa kiasi fulani sio watu wa soka sana, lakini ni watu ambao wana influence katika mitandao ya kijamii na ndio maana huwa tunawatumia.
Kwa jina naitwa Salvatore Kambaulaya, ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa. Mimi namshukuru Mungu kwa kunionyesha bahati kwamba pita hapa na nikapita hapo hapo. Na nilivyoona matokeo mchana saa 6, siku ya saa 7, saa 8, sio ile, nikapigiwa simu, nikajitambulisha ndugu yangu Aleni hapa kwamba mimi naitwa fulani kutoka MBET, umejishindia. Mimi nikamshukuru Mungu kweli. Kaniambia nitakutafuta baadaye, nikasema sawa, nashukuru. Mimi nasema namshukuru Mungu na kutokukata tamaa. Anayecheza acheze, asikate tamaa. Asikate tamaa kwamba leo umeliwa na kesho itakuwa hivyo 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 hivyo, lakini ipo siku utabahatika. Mimi niseme kwamba kuanzia familia yangu mpaka jirani, sio simu hizi. Yaani simu zinapigwa vibaya. Zaidi ni hongera. Hakuna mtu anayechukia. Zaidi ni hongera sana, ni hongera sana. Mimi namshukuru Mungu kwa kunionyesha hiyo njia. Nimepita. Mungu amenibariki. Nashukuru sana. Napokea simu kutoka kwa ndugu yangu Aleni na kuniambia hivyo, na muda huo tayari nimeshaona matokeo jinsi yalivyo, kwa kunihakikishia kwamba nimeshinda. Nilifurahi sana. Nilifurahi sana tena sana, zaidi ya sana. Sana. Nilivyopigiwa simu na kunielekeza hivyo, cha kwanza nilitulia. Cha kwanza nilitulia kabisa. Nasikilizia kwamba ni kweli au si kweli. Lakini kitu kinaitwa mkeka, niliona mkeka ulikuwa umetiki vizuri kabisa. Kwamba mkeka umetiki, umepita pale pale. Akasema nitakupigia, nikasema poa. Kitu kilichonipa uhakika, kuna mwanafunzi alikuwa ameshinda, ilikuwa milioni kama 298. Kuna mwingine alichukua kitu kama milioni 98 pia. Unaona? Na picha tumeziona. Kwa hiyo mimi haikunipa kwamba wasiwasi kwamba labda itakuwa ni uongo wala nini. Niliamini tu alivyoniambia.
Labda katika ubashiri wako.
Ndio. Kwa siku ile timu ambayo ningekosa na ningelia au ningeumia ni Liverpool na Man City. Na nilipa Man City. 100% nilipa Man City. Lakini nilipigwa. Kwa kweli mimi kwa Tanzania hapa ni Simba. Kwa kweli kwa ujumla, cha kwanza ni kuangalia maisha kwamba yakoje, lakini ninaomba nitulie kwanza.
Tulia kwanza, ndo tutapanga kwamba hiyo fedha iweje.
Jina naitwa Shabani Mwanga, ni mkuu wa kitengo cha mchezo wa kubahatisha kwa mkoa wa kodi wa Ilala. Kwanza kabisa nawashukuru MBET kwa kuwa kampuni kubwa ni compliant, inalipa kodi zake kwa usahihi, nawapongeza kwa hilo. Na nikiwa kama msimamizi wa kodi wa makampuni yote ya betting hapa Tanzania, pia ningewashawishi, ningewaomba tena makampuni yote kwa ujumla yawe compliant, yalipe kodi zake kwa usahihi, kwani kodi ina umuhimu mkubwa, kodi ndio inajenga nchi yetu. Hali kadhalika kama mnavyojua kwa serikali hii matumizi yake mnayajua, tunawaomba sana mlipe kodi kwa usahihi. Sio nyinyi tu, walipa kodi wote, hata nyie waandishi wa habari na mna makampuni, tunawapongeza kwa kulipa kodi zenu, na pia tungeomba mlipe kwa usahihi zaidi. Na pia ningempongeza mshindi wetu wa leo kwa kushinda kitita hicho, akaye akijua katika ushindi wake kuna 20% kodi ya serikali. Kwa hiyo atakapoona imekatwa na Mr. Allen hapa asifikirie amemwibia, hapana, ni mlipa kodi mzuri, na akikiwa na shaka yote anaweza kufika ofisi yote ya TRA kujiridhisha kwa hilo. Kwa hiyo mshindi wa leo atalipwa pesa yake pungufu kwa 20%, kwa sababu baada ya hapo inakuwa ni kodi ya serikali. Asanteni.